Watangazaji wa nchini Uingereza kwa mara ya kwanza wameonyesha kwa uwazi hukumu ya mtu aliyehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kuua bila kukusudia kama mfumo wa sheria unavyotaka kuongeza uwazi. Jaji Sarah Munro ambaye ameendesha kesi hiyo ameweka historia ya kisheria katika mahakama ya Old Bailey ya London alipotoa hukumu ya kwanza kwenye televisheni kwa kijana Ben Oliver mwenye umri wa miaka 25 kifungo cha maisha jela kwa kumchoma kisu babu yake hadi kufariki.
Would you stand up, please? The sentence I pass upon
You is therefore one of life imprisonment with a minimum term of 10 years and 8 months.
Naomba usimame. Kwa hiyo hukumu ninayokupa ni ya kifungo cha maisha jela pamoja na kifungo cha chini cha miaka 10 na miezi 8.
From that term will be deducted the term you have spent on remand, which is 553 days.
Kutoka katika muda huo utakatwa muda uliokaa rumande ambao ni siku 553.
That deduction results in a term of 9 years and 63 days.
Makato hayo yanasababisha muda wa miaka 9 na siku 63.
Those numbers can be amended administratively is incorrect.
Nambari hizo zinaweza kurekebishwa kiutawala ikiwa hesabu yangu si sahihi.
Once you have served that term, you will be entitled to apply for parole.
Ukishamaliza muda huo utakuwa na haki ya kuomba msamaha.
However, you will not be released by the parole board unless they conclude not be released by the parole board unless they conclude you no longer pose a risk.
Hata hivyo, hutaachiliwa na bodi ya parole isipokuwa wahitimishe kuwa hautoi hatari tena kwa umma. Ukiachiliwa utaendelea kuwa na leseni ya maisha yako yote.
If you are released, you will remain on licence for the rest of your life.
Ninatoza malipo ya ziada ambayo yanahitimisha matamshi haya.
I impose an surcharge.
That concludes these sentencing remarks.
Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Waziri wa Sheria Dominic Raab amesema kufungua chumba cha mahakama kwa kamera kutaboresha uwazi na kuongeza imani katika mfumo wa haki, kwani umma sasa utaweza kuona haki ikitolewa na kuwasaidia kuelewa vyema maamuzi magumu ambayo majaji huyafanya. Sheria ya Uingereza ilirekebishwa mnamo mwaka 2020 ili kuruhusu kamera mahakamani, lakini utekelezaji wake ulicheleweshwa na janga la virusi vya korona. Watangazaji wamekaribisha mabadiliko ya sheria ambayo sasa yatawaruhusu kuwaigiza waamuzi wa filamu wanaowahukumu wahalifu wakubwa. Jaji Sarah Munro aliweka historia ya kisheria katika mahakama ya Old Bailey ya mjini London mapema leo asubuhi alipotoa hukumu ya kwanza kupitia television. Wakati kamera zinaruhusiwa mahakamani, ni hakimu pekee ndiye atakayerekodiwa ili kulinda faragha ya wale wanaohusika katika kesi, na picha hiyo itacheleweshwa kwa sekunde 10 ili kuepusha ukiukwaji wowote wa kisheria. Asia Gamba, Mwanzo TV.